Pamoja na mazoezi. Lakini pia ninajenga ujasiri kwa wanaume na kuwafanya kuzifanya ndoa zao ziwe zina furaha na amani tele. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa leo tuna mada nzuri sana na mada yenyewe inazungumzia jinsi mwanamke anavyoweza kufika kileleni ndani ya dakika 5. Sio, tumeelewana mpaka hapo? Sasa kama mimi nataka niulize tu swali moja, so hapo uta comment hapo chini, lakini kuna muda nitakupa fursa ya wewe kuuliza maswali, lakini mwisho nitatoa ofa ya programu zetu. Ya, hauwezi kuniona vizuri kwa sababu changamoto umeme umekatika nilipo. Kwa hiyo hivi ndivyo ninavyoonekana, si sogee hivi. Ya, sasa nitakuuliza maswali kidogo na nitaomba unijibu hapo chini. Lakini kabla ya kwenda moja kwa moja katika live hii ya leo ni kwamba utafanikiwa kuuliza maswali na nitakujibu, lakini pili nitatoa ofa kwa wale ambao watadumu mpaka mwisho wa live hii ya leo, na ofa hii itakuwa ni ya kufa mtu na ni kwamba utakuwa umefanikiwa kuipata, lakini pia utajifunza mbinu ambazo zinaweza kukusaidia moja kwa moja kuweza kutatua tatizo lako la kuwahi kileleni, lakini pia kusaidia kumfurahisha mwanamke wako hata kwa dakika 5 tu zinatosha kumfikisha kileleni. Sasa mbinu utazipata. Sasa awali ya yote nataka nikuulize swali moja, wewe ambaye uko hapo sasa, uta comment hapo kama unijibu. Nataka nifahamu ni wanaume wangapi hapo wamewahi kusikia mkeo akisema kwamba hajafika kileleni. Sasa kama wewe haujawahi kusikia mke wako anakuambia kwamba mimi sijawahi kufika kileleni, comment neno kilele, kilele au kileleni, andika neno ndio. Yaani kama mke wako ashawahi kuuliza au mpenzi wako kwamba mimi bado sijawahi kufika kileleni, andika neno ndio. Nataka nione mko wangapi, maana leo tunaweza kutatua tatizo letu. Sawa, Emmanuel kasema ndio. Hongera sana kaka Emmanuel. So kuna mwingine ni nani ambaye ashakutana na hiyo changamoto, mpenzi wake au mke wake anamwambia kwamba mimi bado sijafika kileleni, bado. Safi sana kaka Teso, hongera sana. So kuna mwingine tena ambaye bado anasema kwamba amekutana na hiyo changamoto kwamba mpenzi wake au mke wake anamwambia mimi bado sijafika kileleni au sijafurahia tena, au unamaliza kwamba bado, yani bado hajaridhika. Safi sana. Jocelyn una Burando, okay, safi sana. Sasa labda nikuulize tu swali la pili, yaani wangapi wanataka kubadili hiyo hali leo, kwamba unataka kubadili hiyo hali leo ambayo mchumba wako au mke wako anakuambia kwamba mimi sijafika kileleni. Sasa nataka nifahamu ni wanaume wangapi wanaotaka kubadili hiyo hali leo. Kama ni wewe unataka kubadili, andika neno mimi. Ya, hongera Nasoro, andika mimi. Safi sana. So kuna mwingine ambaye anahitaji anataka kubadili hiyo hali leo, yani nataka nifahamu wangapi wako tayari kubadili hiyo hali leo ya kupata changamoto ya mwanamke anakwambia kwamba mimi bado sijafika kileleni au sijalizika, au anakwambia kwamba ndio tayari umemaliza. Hongera sana, hongera sana mlio comment. So hongereni sana sana sana. Sasa tunaenda kwenye mada moja kwa moja. Katika mada hii ambayo inazungumzia jinsi ya kumfikisha mwanamke kileleni hata kwa kutumia dakika 5. Kuwa makini na usikilize, alafu mwisho utapewa fursa ya kuuliza maswali na nitakujibu. Kikawaida mwanamke ana viungo maalum au ana sehemu maalum zenye msisimko ambayo akiguswa basi anawahi kufika kileleni mapema. Japokuwa wanaume wengi wanajua kwamba mwanamke kufika kileleni anatakiwa atumie angalau dakika 50, 60. Ya, japo ni kweli huo ukweli upo, lakini pia kuna jinsi sasa unaweza kumfikisha kupitia dakika 5 tu. Kwa hiyo leo utaenda kupata siri hii, na katika viungo hivyo kuna sehemu ya kwanza ambayo inaitwa kisimi. Hiki kisimi kina neva za fahamu au kuna mishipa ya ile ya fahamu zaidi ya mishipa 8,000, na mara nyingi wanaume wengi huwa hawakigusi kisawasawa, na ndio maana wanapata changamoto ya kushindwa kumridhisha Mwanamke. Sasa katika hili eneo ambalo nazungumzia hiki kisimi, kama utafanikiwa kukigusa vizuri, basi utampelekea mwanamke kuwahi kufika kileleni ndani ya dakika 5. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa wanaume wengi huwa hawajui siri hii, na ukiangalia hapa ndio utakuta kwamba wanawake anaonekana kwamba hafiki kileleni kwa sababu sijui ana changamoto zenyewe, kumbe tatizo sio mwanamke, tatizo na mwanaume mwenyewe hajui ni sehemu gani muhimu ambazo anapaswa aziguse ili mwanamke afike kileleni mapema. Kwa hiyo tatizo mara nyingi huwa inatokana na wanaume kutokufahamu mbinu sahihi za kuweza kumfikisha mwanamke kileleni mapema. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa basi, kuna madhara 10 ambayo huwa yanamkuta mwanamke kama hajafika kileleni mapema. Yaani akishindwa kufika kileleni mapema, kuna madhara ambayo mwanamke huwa yanamkuta, na madhara hayo yapo 10, yapo zaidi ya 10, ila nitayataja leo 10. Dhara la kwanza ni kukosa furaha ya ndoa. Mwanamke anaposhindwa kufika kileleni, huwa furaha ya ndoa inaenda inapungua, na huwa anahisi kwamba wewe haumjali, bali unajijali wewe mwenyewe. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini pia madhara ya pili ni kwamba mwanamke anakosa ushirikiano akiwa kitandani. Nadhani unaweza kukuta kwamba unahitaji show, lakini mwanamke anakuwa kama hajisikii au anaanza kutoa visingizio kwamba mimi sina hamu, sijui na nini, mambo yanakuwa mengi. Ukishaanza kuona hivyo, basi ujue aanza kukosa ule ushirikiano, anaona kwamba wewe ni mtu ambaye haumjali. Lakini madhara mengine ni madhara la tatu ni kuchoka kihisia, yaani mwanamke anachoka kihisia, yaani hisia, unajua ndio kila kitu. So ukishakosa hisia wewe mwanaume, sidhani kama unaweza ukahimili tendo la ndoa. Sasa mwanamke anakosa hisia na wewe, na akikosa hisia na wewe, unapokuwa unafanya naye mapenzi, anahisi kama unakuwa unambaka tu, lakini kama ni mke anaamua kukubali tu kwa sababu umekuwa ni mume. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini madhara la nne ni migogoro ya ndoa. So migogoro inaanza na unaweza kukuta mwanamke anaanza kuleta migogoro ya hapa na pale, kesi zinaanza kuwa nyingi, mara leo anakunyima, mara leo inakuwa hivi, mara leo inakuwa hivi, mara anakuambia mimi naumwa si ugonjwa huu, mara sina naumwa ugonjwa huu, mara tumbo linaniuma. Sasa ile anaanza kuleta zile objection au anaanza kuleta vile vikwazo ambavyo vitasababisha wewe uonekane kama usifanye naye mapenzi. Lakini hiyo yote anafanya hivyo kwa sababu alikuwa amechoka tendo. Lakini dhara la tano, kuna hatari sasa ya kuingia kwenye usaliti. So mwanamke anaweza kuanza kutoka nje na kuenda kuanza kukusaliti. Sasa hicho ndio kitu ambacho huwa ni kibaya sana, na kwa taarifa mbaya zaidi ni kwamba wanawake huwa hawana uwezo kuhimili wanaume wawili, huwa anahimili mwanaume mmoja. Sasa akishatoka nje na akikutana na mwanaume wa nje akimridhisha, basi akili na upendo wote anahamishia kule. Sasa kama unanisikiza na kuniona, komenti neno ndio, ili nijue kama siko peke yangu na ili tuendelee. Kama unaniona na kunisikiliza, andika neno ndio hapo, tuendelee, kwa sababu nisijione kama niko peke yangu, ili tuendelee na madhara yanayofuata. Comment neno ndio kama unanisikiliza na kuniona hapo chini, ili safi sana. So sasa tunaendelea na athari ya sita, yani madhara ya sita kwa mwanamke akishindwa kufika kileleni. Madhara la sita ni kwamba mwanamke anapata msongo wa mawazo. Sasa akishapata msongo wa mawazo ni kwamba hali inakuwa mbaya, anakuwa anafikiria kwamba wewe ni mwanaume ambaye huna thamani kwake, lakini pia anakuwa anawaza sasa jinsi ya kuepuka kutoka hapo alipo kwenda sehemu nyingine. Sio, tumeelewana mpaka hapo? Lakini madhara la saba ni kukosa kujiamini. Mwanamke anakosa kujiamini, na akishakosa kujiamini kwa mumewe ni kwamba hali inaanza kuwa mbaya, na hapo ndipo uchungu unapoanza, mwisho wa siku usaliti unaanzia hapo. Na dhara la nane ni maumivu ya mwili. So unajua mwanamke huwa anapotaka kufika kileleni au anapofika kileleni huwa kuna majimaji huwa yanatoka kama vile bomba. Sasa lile bomba, yani yale maji huwa yasipotoka huwa yanakaa kiunoni, na akikaa kiunoni huwa anasababisha mwanamke kupata changamoto ya maumivu ya kiuno, anakuwa na hasira za mara kwa mara, anakuwa mchovu, anakuwa mkali, umeona? Kwa anakuwa anapata maumivu ya tumbo, nyonga. Sasa hivyo vyote vinatokana na kutokuridhishwa, yani kufikishwa kileleni. Lakini madhara ya tisa ni homoni za furaha kwa mwanamke huwa zinapungua, na homoni za furaha zikishapungua, basi ile hali ya kupenda au upendo unaenda unapungua kidogo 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 kidogo, na mwisho wa siku hali inakuwa mbaya na anaamua kuachana na wewe. Na madhara mwisho ambalo la kumi ni kwamba hatari ya ndoa kuvunjika. Sasa hapo usipokuwa makini ni kwamba ndoa yako inaweza ikavunjika muda wote ule, na hapo anaweza kupeleka kwa wazee akamwambia, bwana, mimi huyu hanifikishi, hanihudumii katika huduma zinazotakiwa, ambapo huduma ya kwanza ndio hiyo, mwanamke anakuja kwako, anakuja kwa ajili ya kazi ya muhimu sana, ambayo ni kazi moja ambayo ndio hiyo tunasema ni tendo lenyewe, ndio linaounganisha kati ya mume na mke. Sasa kama utashindwa kuhimili hilo tendo na kumfikisha, basi lazima ndoa ivunjike. Sasa ninataka nikuulize swali moja, wewe mshiriki ambaye uko hapa na unanifuatilia, nataka nifahamu ni wangapi hapa wameona dalili kama hizo zimejitokeza kwa wapenzi wao au kwa wake zao. So comment neno mimi hapa kama umeshaona dalili hizo nilizozitaja, dalili 10 za wanawake kuanza kuwakwepa wanaume au kukosa hamu ya tendo au hatari ya ndoa kutaka kuvurugika, comment neno mimi hapo nijue ni wangapi wanapitia changamoto na wameshaanza kuziona, ili niwape suluhisho. Sasa sehemu nayoenda naenda kuwapa suluhisho la jinsi gani ya kuweza kupambana ili muweze kutoka kwenye hilo janga. So comment neno hapo mimi sasa hivi. Ya, nasubiri comment yenu hapo ili nione kama mnanisikia, na nimeuliza swali moja la msingi, ni wangapi hapo wameona dalili hizo nilizozitaja ambazo zimewatokea kwa wapenzi wao wa mke wako. Safi sana. Jocelyn, hongera sana. Novatus, hongera sana. So safi sana. Sasa tunaenda kwenye swala la ufumbuzi. Kipi ukifanye ili kurejesha furaha ya ndoa yako, lakini pia kuweza kulinda ndoa yako? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ufumbuzi ni kama ufuatayo. Sasa hapa nitakutajia sehemu 5 zenye msisimuko mkali kwa mwanamke ambazo ukizigusa zitakusaidia wewe kuwahi kumfikisha mwanamke kileleni. Haijalishi unawahi au unachelewa, lazima afike tu. Sasa zipo sehemu 12, zipo sehemu 12, lakini leo nitataja 5, zingine 7 huwa nazitoa kwenye group letu la support na watu walioingia kwenye programu yetu. Umeelewana mpaka hapo? Sasa sehemu ya kwanza ambayo ni inaweza kukusaidia ili kumgusa mwanamke aweze kuwahi kileleni mapema, tunasema ni kisimi. Kisimi ndio mlango wa asili wa kilele. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa kisimi huwa ni kadude fulani ambapo kunakuwa kapo kwenye sehemu yake asili, ila huwa wengine wanakaita kinembe, lakini hapa nimeamua kutumia lugha ya kisimi. Sasa kile kisimi kama utakichezea vizuri, ni kwamba utaweza kumfikisha mwanamke kileleni haraka sana, ndani ya dakika 5 tutakuwa tumemaliza. Lakini sehemu nyingine ya msisimko, sehemu ya pili ni G-spot. Hiki ni kituo cha upepo wa raha. G-spot ni sehemu ambayo inakuwa iko ndani kama sentimita 5 mpaka 8, na ile sehemu ipo kwa juu. Sasa ukigusa kwa kidole unaisikia ni inakuwa kama sponge. So unakuwa kama sponge. Sasa ukiwa unaikwaruza kwa kama unaikwaruza, so ile inamsababisha mwanamke awahi kufika kileleni mapema. Tumeelewana mpaka hapo? So sehemu nyingine ni sehemu ya tatu ambayo ina msisimko mkali kwa mwanamke ni matiti pamoja na chuchu. Matiti pamoja na chuchu. Sasa unasema hii ndio chemchem ya homoni. Sasa matiti unayacheza, lakini chuchu ndio zile ambazo za kunyonyea tunaziita. Sasa zile ukizitumia vizuri na kuzigusa vizuri, hizi ndio chemchem za homoni. Homoni ya mwanamke inaanza kupanda kwa haraka sana kama utafanikiwa kugusa hiyo sehemu ya chuchu pamoja na matiti. Sehemu ya nne ni shingo pamoja na masikio. Hii ndio redio ya mapenzi. Yaani shingo na masikio ndio redio ya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unamnyonya shingo, lakini pia unapopitisha ulimi sikioni au unaweza kuwa unamnong'oneza kwa maneno matamu. Hii inampelekea yeye yani fahamu yake iende mbali zaidi, mwisho wa siku kufikia katika ile raha ya kilele. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa sehemu nyingine tunasema ni mapaja ya ndani. Huu unaitwa ni mlango wa akili ya mapenzi. Sasa kuna haya mapaja, so ukiagusa Unakuwa unayagusa polepole na taratibu sana. Sasa sio kwamba unaharakia kugusa sehemu ya siri hapo, unagusa ile sehemu hiyo sehemu ya mapaja. Sasa ukigusa hiyo sehemu ya mapaja, okay. So kuna huyu tunasema matiti ndio nini? Matiti tunasema ndio, wengine wanasema maziwa, yale maziwa yale matiti ni yale maziwa. Sisi tumeelewana? Yaani sio maziwa yale ya kunyonya, yani hii sehemu ile ya titi, yani titi ni sehemu, yani sijui nisemeje. Sisi tunatumia Kiswahili cha matiti au maziwa. Sisi tumeelewana? Najua nikisema maziwa utakuwa umenielewa mpaka hapo. Ala, sasa sehemu ya tano ni mapaja ya ndani. Sasa mapaja ya ndani haya ndio, huu ndio unaitwa mlango wa akili ya mapenzi. So mwanamke ana hisia nyingi sana kwenye mapaja, yaani mapaja yale ya ndani. Sasa unapokuwa unayagusa unatomasa polepole na taratibu sana. Sasa kama mimi ningekushauri, so ningekushauri uanze na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, unatakiwa uanze na shingo pamoja na masikio yake. Sehemu ya pili inatakiwa uguse chuchu pamoja na maziwa yake au matiti. Sehemu ya tatu uguse mapaja ya ndani. Alafu baada ya hapo ndio uende kugusa kwenye kisimi pamoja na G-spot. So usiharakie kugusa sehemu ya siri, unaweza kugusa na kusababisha kumtoa katika mudi na mwisho wa siku akaona kwamba wewe una haraka sana. Tumeelewana mpaka hapo? So kama umenisikiza na kunielewa, comment neno ndio, nione kama hii sehemu tumepita na umeelewa vizuri. Na katika hii sehemu kama kuna neno nimelitaja hujalielewa, gusa hapo. Au sawa. So mapaja ya ndani, yaani mapaja ndio haya, yaani sijui unajua, so ukiwa kwenye mguu kuna hii sehemu ya goti. Sasa unapokuja huku kama unaenda kwenye sehemu ya siri hapa kwa ndani ndio panaitwa mapaja ya ndani. Tumeelewana mpaka hapo? So nadhani utakuwa umenielewa. Mapaja unagusa kwa ndani, sio kwa nje, kwa ndani. Unakuwa unagusa hii nyama ya ndani hapa kwenye mapaja, lakini tumeelewana mpaka hapo? Sawa sana. So tunaendelea. Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine ambacho ni mbinu tano za kumfikisha kileleni haraka sana. Kuna tataja vitu vitano, japokuwa huwa vipo vitu 10, lakini vingine huwa tunavitaja kwenye group letu la support na wale waliojinyakulia programu yetu. Sasa kwa size nitakupatia hivi vitu vitano ambao ukifanyia kazi kesho utakuja unishukuru. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa mbinu ya kwanza tunasema ni fair play ya moto. Fair play ya moto. Ni fair play, yani kama vile mchezo wa uungwana ule. Tumeelewana mpaka hapo? Yani unakuwa mnafanya kitu cha uungwana. Yani unapokuwa na mwanamke usifanye kwamba yani wewe kwamba ndio mbabe sana. Yani pale ile tendo la ndoa linatakiwa lifanyike katika hali ya utulivu, katika hali ya raha. Kwa hiyo pale ile fair play wewe mwe mna ukaribu wa kutosha, na sio kwamba kama mnafanya ugomvi au una haraka sana, ndio sema inaitwa fair play. Yani fair play ni maandalizi, ni nini hatua ya maandalizi. Kwa hiyo tufanye maandalizi ya kutosha, na moja ya maandalizi nimezungumzia hapo awali kwamba utagusa G-spot, utagusa mapaja, utagusa matiti, utagusa. Sasa unamgusa taratibu sana, na mbaya zaidi wanaume wengi huwa wanakuwa na haraka. Sasa ukishakuwa na haraka ni kwamba inakuwa ni ngumu wewe kuweza kumfikisha mwanamke kileleni haraka. Lakini pia nikupe tu siri, unapomwandaa mwanamke vizuri ndani ya dakika 15 ikibidi mpaka 30, inakusababishia wewe kupunguza ile mudi ya kuwahi kufika kileleni mapema. Umenielewa mpaka hapo? So wewe ni ongabo, so usijali, ila hii live nitaiweka, itakuwepo hewani. Kwa hiyo kuna muda utakuja upite, utaipitia. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tunaendelea. Sasa kama mwanaume inatakiwa ujitahidi sana unapotaka kufanya mapenzi, maandalizi ndio kiwe kitu cha muhimu, lakini pia muandae mwanamke kwa muda mrefu sana, ichukue hata dakika 30 au 40. Lengo la kufanya hivi ni ili wewe ule mzuka upungue au hisia zako zipungue. Hisia zinapokuwa zinapungua za kwako, yeye zinapanda, na zikishapanda hapo ndipo utawahi kufikisha kileleni mapema. Hii inaita fair play ya moto, yani maandalizi kabla ya tendo. Hiki ndio kitu cha kwanza. Hiyo ndio mbinu ya kwanza nakupa kama mwanaume. So waliosikiza mbinu ya kwanza, andika neno ndio. Kama mtaifanyia kazi na umeisikiza vizuri, andika neno ndio. Kama umeelewa hiyo mbinu ya kwanza, andika neno ndio, ndio.
ili tuendelee tumalizie. Safi sana. So hongera sana kaka Teso. Nasolo pia hongera sana. So safi sana. Sasa tunaendelea na mbinu ya pili ambayo itakusaidia wewe kumfikisha mwanamke kileleni haraka. Mbinu ya pili tunasema ni double stimulation. Double stimulation. Sasa hii double stimulation inamaanisha kwamba yani kufanya double, yani kama vile unavishika vitu viwili kwa wakati mmoja. Hapa nazungumzia kwamba utagusa kisimi pamoja na G-spot kwa wakati mmoja. Yaani kisimi na G-spot kwa wakati mmoja. Kisimi kiko sehemu ya nje, G-spot iko sehemu ya ndani kama nilivyozungumza pale mwanzo. Sasa ile G-spot na kisimi unaweza ukavichezea vyote kwa wakati mmoja. Hii ndio mbinu tunaita double stimulation. Sasa ukiweza kuvichezea vyote kwa wakati mmoja, basi utapandisha ule mzuka wa mwanamke ili awahi kufika kileleni haraka sana. Tumeelewana mpaka hapo? Ya, sasa kuna mbinu nyingine ya tatu tunaita ni mtindo bora. Mtindo bora. Kama unanisikia, sikiliza kwa makini. Mtindo bora ni upi? Huu mtindo tunazungumzia zile staili za kuwahi kumfikisha mwanamke kileleni mapema. Hapa tunazungumzia staili tatu, japo zipo 10. Sasa tatu tunazungumzia, moja inaitwa Clawing Girl. Clawing Girl ni ile staili ya mwanamke anakuwa yuko juu, mwanaume anakuwa yuko chini. Sasa basi ukiangalia katika tendo, mwanamke anapokuwa yuko juu huwa anaenda slow sana. Anaendaga polepole, anaenda polepole, anaenda polepole. Unajua ni kwa nini wanawake wanafanyaga kwenda polepole, kwenda polepole? Wanaume wengi sisi tukishaingia unaanza haraka haraka, unaenda haraka haraka, unahisi kwamba ukifanya hivyo ndio anayekulizika. Hawezi. Kwa sababu kitendo cha kwenda polepole au kwenda kwa mbio ndogo, unaenda polepole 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 polepole, ile inasababisha wewe mwanamke na hisia zake na uweza kwako ziungane pamoja, na hisia za mwanamke zikishaungana na wewe, inakuwa ni rahisi kuwahi kufika kileleni mapema. Kwa hiyo staili ya kwanza ni ile mwanamke anakuwa juu, wewe unakuwa uko chini. Hiyo ndio staili ambayo itakusaidia kuwahi kufika kileleni mapema sana. Tumeelewana mpaka hapo? Hicho ni kitu cha muhimu sana. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah, so hapa nitakuwa naonekana vizuri. Hapa nitakuwa naonekana vizuri, si ndio? Okay, sawa. So tunaendelea na nimeishia sehemu ya mtindo, bado tunaendelea hapo. Nimesema kwamba kwenye mtindo staili ya kwanza ni ile mwanamke anakuwa juu, mwanaume anakuwa chini. Katika staili hii ni kwamba mwanamke huwa anaenda pole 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 pole. Kwa nini anaenda pole pole? Ni kwa sababu anataka aunganishe hisia zake na za kwako. Kwa hiyo kuanzia leo unapoanza, anza kwa mwendo mdogo ili uunganishe hisia za mwanamke pamoja na za kwako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini style ya pili tunaita dog style, yani kama vile ile dogi ya mbwa. Sisi tumeelewa. Ile style kwa wanawake huwa inawarahisishia sana kuwa kileleni mapema kwa sababu inagusa eneo la G-spot pamoja na kisimi kirahisi zaidi. Lakini sasa ile style unatakiwa uifanye ikiwa unahisi kwamba anakaribia kufika kileleni, lakini ukiifanya kabla utawahi kufika kileleni wewe. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo muwe makini sana. Lakini sasa style nyingine inaita missionary position. Missionary position ni ile style ya kifo cha mende chali au mwanamke analala chali, wewe unakuwa kwa juu. Sasa ile style unatakiwa uanze nayo pole pole. Mwanzo unaenda pole pole, unapoenda pole pole unapunguza hisia, lakini pia kwa mwanamke hisia kwa zimeshapanda ulipomwandaa inakuwa ni rahisi zaidi kumfikisha kileleni mapema. Tumeelewana mpaka hapo? Ya, sasa hiyo nilikuwa ni mbinu ya tatu ya kuwahi kufikisha mwanamke kileleni. Mbinu ya nne ni kuchanganya msisimko. Unapokuwa uko kwenye tendo, basi hakikisha unagusa matiti, shingo, wakati huo vinaendana pamoja na nini? Na tendo. Hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia pia kumwahi kumfikisha kileleni mapema. Lakini siri ya kwanza, jitahidi unapoanza unaenda unafanya pole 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 mpaka yeye mwenyewe achanganye, na ukiona amechanganya sawa. Lakini pia kwenye tendo la ndoa inatakiwa uwe mwanaume unategea, kwa sababu ukiangalia wanawake wanachelewa kuchoka kwa sababu wao wanategea. Kwa hiyo ukiona yeye anachanganya, wewe unatulia. Akichanganya, wewe unatulia.
Umeona, akikaa akitulia, wewe unaanza kupiga. Sio, umeelewana mpaka hapo? So mbinu ya tano na ya mwisho ni mazingira ya usalama, kumpa uhuru na heshima. Kaa naye umuulize ni kipi ambacho wewe unahitaji, unapenda nikufanyie nini, au unapenda nikuguse wapi? Lakini wanaume wengi huwa wanapenda tu kufanya kitu, unakuwa wewe uko kasi, yani umekasirika, uelewi, yani wewe umesala tu unapiga mzigo. So ongea naye na umpe uhuru, na ukishampa uhuru mwanamke anajiachia, na akishajiachia anawahi kileleni mapema. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa basi, so kabla sijafika mwisho, nataka nifahamu ni wapi ambapo hujanielewa, unaweza kwa comment hapo nikakujibu. So kabla sijaendelea, so anasema wanawake wengine wanapenda kufanya kwa haraka. Sasa mwanamke ukisikia anataka afanye kwa haraka ni muda ule ambapo anataka yeye afike kileleni mapema. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini sio mwanzo mwanzo tu unaanza hapo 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 hapo. Ukianza hapo hapo, ndugu yangu, hiyo ni uongo. So kuna mwingine anasema, anaitwa Bwana David, anasema G-spot ndio nini au ipo maeneo gani? So G-spot ni sehemu ambayo inakuwa iko kwa ndani, ipo ndani lakini ipo kama sentimita 5 mpaka sentimita 8. Kwa ukigusa, ukiingiza kidole iko kwa juu, ukigusa hivi huwa inakuwa kama vile sponge sponge, inakuwa kama vile sponge, yani kama vile godoro godoro fulani hivi. So unapoigusa ile pale inakuwa ni rahisi sana kwa mwanamke kuwahi kufika kileleni mapema. So nahitaji nikusikilize swali lako, na kama hakuna basi tunaendelea, maana tunakaribia karibia kufunga funga na kumaliza malizia. Niambie hapo ni wapi ambapo hujanielewa au ni wapi ambapo nikupe ufafanuzi zaidi ili twende sambamba. Kama una swali so comment hapo chini na nilione ili niweze kujibu sasa hivi. Na kama swali hakuna basi tutaendelea. Na kama kutakuwa na swali wewe comment, so mimi nitakujibu sasa hivi. Okay, so basi tunaendelea na sehemu inayofuata. Okay, so huyu anasema swali. Okay, sawa. So anasema kabla ya kufanya unasubiri dakika ngapi? Yeah, so ni swali la muhimu sana. Yaani kabla ya kuingia kwenye tendo unatakiwa ufanye maandalizi ndani ya dakika 30. Unamwandaa ndani ya dakika 30. Lengo la kumwandaa ni ili hisia za mwanamke zisogee ziwe karibu sana, na zitakuwa karibu zitakusaidia wewe kama mwanaume kuwahi kumfikisha mwanamke kileleni mapema sana. Umeelewana mpaka hapo? Kufanya maandalizi, yale maandalizi yachukue dakika kuanzia 15, ila sana nashauri kuanzia dakika 30. Dakika 30 zile za kusababisha wewe kupungua ile hamu ya tendo, lakini pia zile hisia kupungua, na pili kwa upande wa mwanamke kusababishia yeye awe ana hamu kubwa, lakini pia umsogeze katika kilele, na ambapo sasa ukiingia kwenye tendo ndani ya dakika 5 utakuwa umefikisha kileleni. Yeah. So kama kuna swali lingine, okay, sawa. So haina shida kaka Novax, ya nimekusikiza. So haijalishi maumbile yako yakoje, haijalishi maumbile yako yakoje. So ukishindwa kufika katika G-spot, basi utafika katika ile sehemu ya juu. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Hiyo sehemu inayozungumzia kisimi, iguse yeye hapo, atafika kileleni mapema. Haijalishi maumbile yako yakoje, ila cha msingi ni maandalizi tu ndio yanatakiwa ifanyike. Ukishafanya maandalizi ya kutosha, basi utaweza kumfikisha haraka sana. Ya, kuna mwingine mwenye swali? Nasubiri swali lingine. Okay. So basi tunaendelea. Okay, anasema okay, sawa. So huyu Bwana Teso anasema niwaambie jinsi ya kuchanganya matunda. Sasa kwa bahati mbaya kaka Teso, Huwa hatutoi ratiba ya matunda. Ratiba ya matunda ipo kwenye programu yetu ya Jihudumie Mwenyewe, ambapo hii programu ina ratiba ambayo inaanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumanne. Haya matunda kazi yake kuongeza hamu ya tendo na wingi wa mbegu. Na hamu ya tendo inamsaidia mwanaume kurudia bao la pili, la nne. Wingi wa mbegu unamsaidia kumbebesha mwanamke ujauzito kirahisi zaidi. So siwezi kukwambia direct hapa kwamba ni matunda gani matunda gani, kwa sababu hayo matunda yapo kwenye programu yetu. Kwa kama utafanikiwa kunyakulia programu yetu leo, basi utaweza kufahamu ratiba kamili ya hayo matunda. Tumeelewana mpaka hapa kaka Teso? Kwa hiyo uniwie radhi siweza kukutajia, lakini baadhi tu ni matunda unaweza kutumia tikiti, parachichi, ndizi. Tumeelewana mpaka hapo. Lakini kwenye ratiba ukitaka kupata kuanzia ratiba ya Jumatatu mpaka Jumapili, huwa kuna ratiba ipo kwenye programu yetu. Okay, so swali itakuwepo, nitaendelea kujibu. So naendelea. Tunaenda kwenye upande wa hitimisho, lakini mwisho nitatoa tena fursa ya kuuliza maswali. Lakini kama una swali comment hapo nitaliona na nitakuja kulijibu. Wanaume wenzangu, sasa siri ya ndoa yenye furaha inaanzia chumbani. Hii ndio kitu cha msingi. Mwanamke akipata furaha ndani ya ndoa, basi moyo wake wote utakuwaza wewe na utakuwa wa kwako. Lakini kama atakosa furaha ya ndoa na utashindwa kumridhisha wewe, basi atatafuta mwanaume mwingine wa kuweza kumridhisha, na akishapata mwanaume mwingine, basi ndoa yake itakuwa imeshikiliwa na mwanaume mwingine. Na ukiona yule mwanaume wa nje akimwambia kwamba atoke kwenye ndoa yake, ni rahisi sana yeye kutoka. Sasa usikubali kuanzia leo hii hali kuikute kwamba mke wako anaweza kana kwambia kila siku, bwana jitibu, jitibu, tatua tatizo hili, tatizo hili, lakini wewe bado endelea kujizungusha. Nikupe pole sana, lakini pia tumia hizi mbinu zitaweza kukusaidia nilizokufundisha. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa niliahidi kwamba mwisho watakaohudhuria mpaka mwisho huwa tunatoa ofa programu yetu ya kulipia, na katika ofa programu hii au utapata vitu vifuatavyo. Kwanza kuna dawa moja yetu ya asili tunaita Kanitangaze, ambayo ni dawa ya asili inafanya kazi kuongeza nguvu za kiume tu. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Ngiri Sugu, ambayo hii inaenda kutibu madhara kama punyeto, kama vile maumivu ya kiuno, mafua mara kwa mara, maumivu ya kichwa, mgongo pamoja na maumivu ya korodani. Sasa hii inatibu na kutibu moja kwa moja na kutibu ule mshipa wa ngiri. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa Inama. Hii ni dawa ya asili kabisa na tumekuwa tukiitoa na imekuwa imetoa matokeo kwa watu wengi sana. Inafanya kazi ya kuimarisha misuli ya mwili kutokana na punyeto au kama tumia muda wa kusisimua misuli. Lakini pia hii dawa mtu anaitumia kwa kuingiza kupitia njia ya haja kubwa. Sisi tumeelewana. Na akishaingiza kupitia njia ya haja kubwa inaenda kufanya kazi ya kusafisha mafuta ambayo kiunoni na kwenda kumsaidia mwanaume kuwa na uwezo wa kustahimili tendo la ndoa, na kwenda kuzibua misuli ya uume iliyolegea, lakini pia kwenda kusafisha mafuta ambayo kiunoni, na mwisho wa siku sasa kusaidia misuli ya uume kusimama imara kama msumari na hivyo kuwa na uwezo wa kuhimili tendo la ndoa moja kwa moja. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa basi, kwenye hivi vitu vyote nilivyovitaja huwa tuna program moja ambayo ni maalum, tunaita program ya Jihudumie Mwenyewe. Katika program hii kuna vitu vifuatavyo. Kwanza kuna zoezi la kuimarisha misuli ya uume iliyolegea kutokana na punyeto, au kama ushatumia vyakula, au kama ni sukari, au kama una tezi dume, au kwa njia yoyote ile imepelekea uume wako kusimama kulegea, basi program ya Jihudumie itamaliza hilo tatizo. Lakini pia kuna ratiba ya matunda siku 7 ambayo matunda yatakusaidia kuongeza hamu ya tendo na wingi wa mbegu. Na hivyo hamu ya tendo inakusaidia kula bao la pili, la tatu na la nne, lakini wingi wa mbegu inakusaidia kumbebesha mwanaume ujauzito kirahisi. Na mwisho kwenye programu utapata dawa ya kuondoa sumu mwilini, kwa sababu najua kuna vyakula tunakula vinakuwa vinahifadhiwa kwa sumu. So ile sumu ikishaondoka, basi inaweza kusaidia wewe kuweza kuingia katika hali njema na kuanza kufurahia tena tendo. Lakini pia unaweza kujikuta mwili wako unakuwa mzito sana na unashindwa kuelewa sababu inakuwa ni nini. Sisi tumeelewana mpaka hapo, lakini kupitia programu yetu basi itaweza kutatua tatizo lako na kupitia dawa zetu zitaweza kumaliza hilo tatizo. Sasa basi, so kwa kawaida hizi program huwa tunaitoa kwa pesa ya Tanzania shilingi 450,000, lakini ukifanikiwa kunyakulia ndani ya masaa 72 ambayo ni sawa na siku 3, yani leo mpaka tarehe 10, tutatoa kwa punguzo la shilingi 315,000. Kwa hiyo utalipia 135,000. Sasa ukiwa kwa Tanzania utapata hizi dawa kwa njia zifuatazo. Zipo njia mbili. Njia moja, utawasiliana mimi, utalipia pesa hiyo 135,000, utatumia jina yako, namba ya simu, Njia namba yangu ya WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp cheki hapo kwenye description, ipo hapo chini. Na ukishalipia utatumia program ndani ya dakika 3, utatumia majina yako, mkoa ulipo, tutakutumia mzigo wako ndani ya masaa 24. Lakini njia ya pili ni kwamba utalipa shilingi 12,500 kama uko Tanzania bara, kama uko Zanzibar utalipa shilingi 25,000. Ukishalipa 12,500 itakuwa ni nauli ya mzigo, mzigo tutakusafirishia kwa wakala wetu, kwa sababu tuna wakala nchi nzima. Wakala wetu atapokea mzigo na atakutumia. Akipokea ule mzigo atakupigia simu na utafuata, na pia akikupigia simu utaenda eneo 135,000 utamlipa hiyo pesa, na ukishamlipa hiyo pesa na atakupatia mzigo wako. Lakini kuna wale wateja wetu ambao wako nje kama vile Burundi, Kongo, Kenya, Uganda. So hawa wenyewe unachotakiwa kukifanya utawasiliana na mimi au kuna wakala wetu. Ukiwasiliana na mimi nitakupatia mfumo mzima wa kuwasiliana na mawakala wenzetu waliopo huko ili uweze kupata hiyo suluhisho lako. Lakini kwa pesa ya kama uko Burundi, so huwa tunachaji kwa marundi 400,000, lakini kwa sasa utapata kwa punguzo ya marundi 190,000, kwa hiyo utalipia marundi 210,000. Sasa basi, so kama utakuwa wa kwanza na utahitaji kupata suluhisho lako ndani ya masaa 24 au masaa 72, andika neno mimi hapa ili nione ni wangapi ambao wanahitaji suluhisho la haraka kama unataka udumu kwenye tendo la ndoa, ili uanze kutumia dakika bao la kwanza dakika 8 hadi 15, bao la pili dakika 35 hadi 45. So comment neno mimi hapo au andika dakika. Andika neno dakika kama unahitaji suluhisho na unahitaji kupata programu yetu ndani ya haya masaa 72 ambayo sasa siku tatu ambayo ni leo mpaka tarehe 10. Andika neno dakika. Ukiandika hapo neno dakika, so itakuwa ni rahisi sana mimi kujua jinsi gani ya kuweza kukusaidia ili uweze kupata suluhisho lako. So kipindi nasubiri watu wa comment hapo, so ngoja nione hapo maswali. Okay, so huyu anaitwa Bigirimana. Karibu sana Bigirimana. Anasema kwamba mwanamke akishafika kileleni kabla ya mwanaume hajamaliza haimletei matatizo mwanamke, itakuwa fanyaje? Okay, sawa. So safi sana Bigirimana kwa swali lako. So mwanamke akifika kileleni hawezi akaleta changamoto yoyote ile kwa upande wako. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu huwaga iko hivi, yani mwanamke ana uwezo wa kufika kileleni mara tatu katika bao moja. Yaani kwa mfano ukiwa katika bao la pili ambalo kama utaweza kudumu ndani ya dakika 45, huwa iko hivi, dakika zile 15 za kwanza huwa mwanamke anapitia katika process za kawaida. Ikifika dakika 15 za pili kwenda dakika 30 ni kwamba mwanamke huwa anaanza kupitia zile hatua za kwanza kufika kileleni. Utasikia mwili wake umebadilika na mwili wake unaanza kupata jasho. Sio, tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia anaanza kukupatia au anashika mtu kwa nguvu. Sasa kile kitendo kinachukua dakika 15, anapitia ile hatua hizo hatua. Sasa ikifika dakika 30 ni kwamba anafika kileleni. Akifika kileleni kama vile anakuwa yuko juu kapita kadi, tunaweza kusema kwamba yuko mbinguni. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Sasa anachukua atoke kule juu ashuke sasa mdogo mdogo. Sasa kitendo cha kushuka anachukua dakika 15. Kwa hiyo mwanamke huwa anakaa na ile raha ndani ya dakika 15. Sasa kipindi hicho yeye amefika, wewe bado unapoendelea tena ukitumia tena dakika 15 zingine ambazo jumla zitajumlisha dakika 30. Umeelewa mpaka hapo? Jumla zitajumlisha dakika 45. Ukitimiza hizo dakika 45, yeye akifika tena, yani anakuwa kama ametoka kule juu, anaposhuka kufika zile dakika 15 ambazo zinaendelea kujumlisha dakika 40, 45, yeye anamwaga mara mbili. Tumeona mpaka hapo? Pana anamwaga double mara mbili. Kwa hiyo jumla anakuwa anamwaga mara tatu ndani ya bao moja, anafika kileleni mara tatu baada anafika kileleni mara tatu kwenye bao moja. Kwa hiyo hata akifika kileleni wewe bado hakuna kinachokuwa kimepungua, bali utaendelea kumfurahisha zaidi. Yeah, so huyu anasema okay, so ngoja nijibu maswali mengine hapa. Okay, Bigirimana nishamjibu. Kuna huyu anasema anaitwa Jeume. Anasema swali langu ni kuhusu dawa ya ngili, matatizo yake. So dawa ya ngili ni Nadhani hii hapa, kama sijasahau, hii hapa tunasema ndo dawa ngili. Ngili. Sasa ionekane vizuri. Hii ndo ngili, ngiri sugu. Hii ndo dawa ngili. So hii ngili ni dawa ambayo inatibu mshipa wa ngili. Umeona? Hii inaenda inatibu mshipa wa ngili na maumivu ya yale madhara yatokana na punyeto kama vile kuumwa na kichwa mara kwa mara, mwasho wa macho, maumivu ya kiuno, mgongo pamoja na maumivu ya korodani. Hii ni dawa ya asili na mtu anaitumia kwa kunywa. Hii inatumika, mtu anaitumia ngili kwa kunywa tu. Tumeelewana mpaka hapo? Hayo ndio matumizi yake. Lakini mwingine anasema mimi nimefanya nimekuwa okay, sawa. So ni kweli mtu anapokuwa anapiga punyeto huwa anasababisha misuli ya uume kulegea, na mwisho wa siku, mbaya zaidi, watu wengi wanapokuwa wanapiga punyeto wanapiga katika umri ambao unakuwa ni makuzi ya uume. Sasa pale yale makuzi huwa yanasababisha sasa, unakuwa unapiga unalegeza misuli na mwisho wa siku kusababisha mashine yako kuwa nyembamba. Sasa ikishakuwa nyembamba unapata changamoto hiyo. Sasa hapo unachukua upate suluhisho la kuimarisha misuli. Kama utaweza kupata suluhisho la kuimarisha misuli ambayo ni dawa ya Inama, na tatizo lako litaisha moja kwa moja, na mwisho wa siku maumbile yako yatakuwa makubwa kwa kiasi fulani. So kuna swali lingine tena hapa, ngoja nicheki. Okay, so nadhani nitakuwa nimejibu maswali yenu, maana maswali siyaoni sasa hivi. Yeah, so labda mimi niwaulize maswali. Niwaulize maswali ndugu wafuatiliaji. So nitauliza maswali kama matano. Swali la kwanza ambalo nataka niwaulize nyinyi mlioshiriki hapa. Nataka niwaulize maswali. Nitauliza maswali kama mawili tu. Katika live hii ya leo, umejifunza ni sehemu gani ambazo ukimgusa mwanamke atawahi kufika kileleni mapema? So naomba uniandikie hapo katika live ya leo ulivyoingia. Hongera kwa kuwa uliingia. Nataka nifahamu na nijue kama umenisikiliza na kunifuatilia na kunielewa. Nataka uniambie umejua ni sehemu ipi ya mwili wa mwanamke ambayo ina msisimko zaidi katika mwili wa mwanamke. So iandike hapo chini ili nione kama umenielewa zaidi. Kama umenielewa katika kipengele, andika hii hapo. Okay, Deu nasema kwamba unaitumiaje? So kama umeshachukua program na pamoja na zile dawa zetu, ni kwamba hautoweza kuzitumia hiyo ngiri mpaka utakapofuata maelekezo. Nadhani kwenye program nimezungumza kuna dawa kuondoa sumu, lazima uitumie kwanza, kutoka hiyo ndio unaingia Inama, kutoka hiyo ndio unaingia Ngiri Sugu. Sasa kama bado hujamaliza Inama, huwezi kutumia. Umeelewa mpaka hapo? Sasa maelekezo mengine utanitafuta mimi, nitakupatia maelekezo. Nataka nifahamu ya safi sana kaka Hamis Mlugala. Yes, Hamis anasema amejifunza sehemu ambayo ni ya muhimu sana na sehemu ambayo ina msisimko mkali sana. Amesema G-spot, kisimi pamoja na matiti. Hongera sana kaka. So yafanyie kazi, ni jambo la muhimu sana. Hilo ni swali la kwanza, hongera. Na tunaenda swali la pili. Labda niulize ni changamoto gani kubwa ambayo huwa unakutana nayo katika tendo la ndoa? Yaani ni changamoto gani ambayo huwa unakutana nayo katika tendo la ndoa na pia unahitaji upate suluhisho la haraka? So unaweza ukaniambia ni changamoto gani ambayo huwa unaipata katika tendo la ndoa lakini pia unahitaji suluhisho la haraka sana. So naomba uniandikie hapo. Okay, kabisa sawa. Hongera sana. Wewe umesikiliza kwa makini. So nataka nifahamu ni changamoto gani huwa inakukera sana ukiwa katika tendo la ndoa, lakini pia unahitaji upate suluhisho la haraka sana. So comment hapo nikusikilize. Okay, comment hapo chini nione ni nani na unapata changamoto gani ukiwa katika tendo la ndoa na unahitaji upate suluhisho la haraka lakini pia liwe la kudumu.
Okay, si swali lako limeeleweka? Nataka nifahamu ni changamoto gani huwa inakukera sana ukiwa katika tendo la ndoa, lakini pia unahitaji suluhisho la haraka sana. So andika hapo chini ili niweze kuona tunafanyaje ili nikusaidie. Okay, so naona kimya kimetawala, basi huenda kama unaandika basi ana shida, wewe andika, tuma hiyo comment yako hapo, utaiona chini. Lakini swali la mwisho ni kwamba nataka nifahamu ni nani yuko tayari au wewe uko tayari kujiunga na programu zetu na pia kuchukua dawa na ili kupata matokeo ya haraka. Kama wewe unahitaji kupata programu zetu na pia unataka upate suluhisho la haraka, so comment neno mimi, andika neno mimi kama unataka upate suluhisho la haraka, lakini pia upo tayari kujiunga na programu yetu ili iweze kukusaidia kutatua tatizo lako. Andika neno mimi hapo chini ili niweze kukupatia mlolongo kamili wa kuweza kupata suluhisho lako. Umeelewana mpaka hapo? Kama utakuwa uko tayari kujiunga na programu zetu, ambapo kuna programu inaitwa Jihudumie Mwenyewe pamoja na dawa zetu na kuzipata ili kuweza kutatua tatizo lako la kuwahi kuume kusema kulegealegea, kushindwa kuhimili tendo la ndoa, basi andika neno mimi hapo ili niweze kukupatia utaratibu wa jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo lako kwa haraka. So Idrisa, hongera sana, wewe umesema G-spot pamoja na matiti na masikio. Hongera sana, nimefurahi sana kusikia hivyo. Ya, sasa nataka nifahamu ni yupi ambaye yupo tayari. Kama wewe uko tayari kujiunga na sisi kwenye programu yetu na unahitaji upate suluhisho la haraka, ambapo katika suluhisho aidha huwa unawahi kufika kileleni na huwa unashindwa kurudia bao la pili, basi sisi tunatoa suluhisho, na katika suluhisho letu ni kwamba tutaweza kukusaidia na kukushika mkono hatua kwa hatua kuweza kutatua tatizo lako moja kwa moja mpaka mwisho wa kurudisha heshima ya ndoa, ili usije kupata changamoto ya kuvunja mahusiano au kuvunja ndoa yako, kwa sababu ni jambo ambalo linaumiza sana. Kaka Venardi, hongera sana na sana. So utanicheck inbox au utachukua namba yangu hapo kwenye description, utaona namba yangu. So utaona namba yangu hapo, utaona namba yangu hapo chini, na ukishaona namba yangu utanicheck inbox, lakini kama uko kwenye group letu basi unifuata inbox moja kwa moja na utaniambia uko nchi gani, kwa sababu najua tuko watu tofauti tofauti, nitakuelekeza namna gani unavyoweza kuipata hiyo programu yako. Hongera sana. So labda mtu mwingine tena ambaye yuko tayari kutatua tatizo lake na anahitaji kujiunga na programu yetu, so andike neno mimi hapo kabla hatujamalizia live. Yeah. Okay, so nasubiria comment yako kwa sababu bado kidogo tunafunga live. Yeah, basi sawa. So tunaendelea na niko naenda katika muda wa mwisho mwisho, lakini pia kama utakuwa una swali naomba uiandike hapo chini sasa hivi, nitakujibu sasa hivi kabla tujafunga live. Kama una swali naomba uandike hapo sasa hivi chini nikujibu sasa hivi. Sawa? Kama una swali comment hapo chini kabla sijafunga live. So naona sijapata swali lolote lile. So natoa kama dakika moja nasubiria swali. Kama kuna swali lolote lile ambalo unataka ufahamu, so niulize hilo swali, na ukishaniuliza hilo swali nitakujibu moja kwa moja. So naomba uniulize swali hapo. Comment swali, dakika moja nasubiria hapo.
So muda anatoa maneno ya mwisho, nitasikilizia swali na nitasubiria swali na ni comment. Comment, andika hapo swali lako, nitakujibu hapo chini kabla hatujafunga live yetu. Okay, so sioni swali lolote lile. Ya, hii inaashiria tunahitaji tunakwenda kufunga live. Mimi niwape shukrani sana na niwashukuru wote mliojiunga nami kwenye live ya leo. So mimi naitwa Dr. Ditram William kutoka Shoko Solution Kiume, na kutakia ndoa yenye furaha, afya na mabao matatu kila siku. Kumbuka, andika neno mimi kama unahitaji kupata au kama unahitaji kujiunga na programu yetu, lakini pia unaweza kunifuata inbox WhatsApp ili kupatia utaratibu wa jinsi gani ya kupata suluhisho lako. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kama utakuwa na swali comment, na kama swali hakuna basi mimi nitakuwa hapo kama dakika moja tu hivi. Ikifika na dakika 2 basi nafunga live. Okay. Safi sana. Huyu anaitwa David, nimejifunza yeah, safi sana. So nataka nifahamu hongera kaka Ilankunda, sijakuelewa, unaomba nikwambie tiba yako. Sijakufahamu vizuri kaka Lukunda, hebu jaribu kuandika vizuri nisikilize, yaani hapo sijapata vizuri. So katika live hii hapa naomba uniambie umejifunza nini, lakini pia ni kitu gani kimechokufurahisha sana katika live yetu ya leo. So unaweza ukaniambia kwamba umejifunza kitu gani, lakini pia katika hii mada yetu ya jinsi ya kumfikisha mwanamke kileleni ndani ya dakika 5, ni kitu gani ambacho utaanza kukifanyia kazi leo, lakini pia ni neno gani unalotoa kwangu mimi ili kesho na kesho kutwa tuje tutengeneze live nyingine ambayo itakuja kuwa bora, lakini pia ije na mada nyingine. Lakini pia unaweza ukacomment hapo chini na ukaniambia kwamba unapenda tuje kufanya live kupitia mada gani ambayo wewe unahitaji tuje tuizungumzie ili uweze kuja kumaliza tatizo lako. Okay, sasa kaka Ilakunda, so siwezi kurudia. Hii live itakuwepo hewani na tutashare kwenye group letu, kwa hiyo utabofya tena na utaingia na utaweza kuiona. Tumeelewana kaka Ilakunda? Kwa hiyo sitaweza kurudia, wewe kuwa mpole kwa kuwa umechelewa, sio mbaya, ila live hii utaipata. Huyu kaka David anasema okay, so huyu anasema anapata changamoto ya kuishia bao moja. Napata changamoto ya kutoka kushuka. So nadhani kama nitakuwa nikuelewa, nasema unapata changamoto ya labda kuendelea bao la pili. Sasa changamoto hiyo huwa mara nyingi inaweza ikatokana na uchache wa mbegu, ukosefu wa hamu ya tendo, lakini pia uume kusimama kulegealegea. Kwa kama una changamoto ya mashine kusimama kulegealegea, kukosa hamu ya tendo, lakini pia ulaji wako kama ni mbovu, unaweza ukapata changamoto hiyo. Lakini pia hapo kaka David, kitu kinachoweza kukusaidia wewe jiunge katika programu yetu ya Jihudumie Mwenyewe. So katika programu yetu itaweza kusaidia kutatua leo tatizo kupitia tiba matunda, ambayo haya matunda kazi yake kuongeza hamu ya tendo na wingi wa mbegu. Na kwa hamu ya tendo itakusaidia kurudia bao la pili, la tatu na la nne. Wingi wa mbegu utakusaidia kumbebesha mwanamke ujauzito kirahisi zaidi. So huo ndio msaada ambao unaweza kukusaidia. Lakini kwa haraka haraka unaweza kuwa unapiga mazoezi, unakula matunda, lakini ushauri moja kwa moja unajikuta utatua tatizo lako kwa kuingia kwenye programu yetu ya Jihudumie Mwenyewe ambayo utapata full dose. Na kuna dawa yetu huwa moja tunaita Inama. Dawa ya Inama nadhani hapa. Hii ndio tunaita dawa ya Inama. Umeona? Hii Inama ni dawa ya asili, inafanya kazi ya kuimarisha misuli ya uume iliyolegea kutokana na punyeto au kama ushapiga kama umeona kusimama kulegea. Sasa hii mtu anaitumia kwa kuingiza kupitia njia ya haja kubwa, hatumii kwa kunywa. Tumeelewana mpaka hapo? Ukishaingiza kupitia njia ya haja kubwa, inafanya tena kazi ya kusafisha mafuta ambayo kiunoni na kwenda kuzibua misuli ya uume iliyolegea.
Na hivyo kusaidia uume kuweza kusimama imara na kustahimili tendo la ndoa kwa muda mrefu, na hivyo kuwa na uwezo wa kurudia bao la pili, tatu na la nne, na kuwa na uwezo wa kudhibiti tendo la ndoa kwa muda mrefu sana. Tumeelewana mpaka hapo? So okay, hongera sana bwana kaka Bonaventure kwa comment wewe, kwa comment neno mimi. So utaelewa description hapo au utacheki WhatsApp. So kwenye WhatsApp pale uta comment, utaandika tu mimi ni Bonaventure, utaniandika kwamba uko nchi gani na nikupatie utaratibu wa kupata programu yako. So nimesema kwamba programu zetu huwa tunaisoma kwa gharama ya shilingi za Tanzania 450,000. Kwa sasa tunatoa punguzo ndani ya siku 3 ambapo tarehe 7 leo, mwisho itakuwa tarehe 10. Kwa Tanzania tunatoa kwa punguzo la shilingi 315,000. Kwa baada ya kulipia 450,000 utalipia shilingi 135,000. Lakini kwa walioko nje kama Burundi utalipia marundi 100,000, 210,000, baadaye marundi 400,000 kamili. Lakini kama uko Kongo utalipia kwa pesa ya Kongo ambapo itakuwa sawa na 100,000. Utalipia kwa pesa ya Kongo utalipia thamani ya 100,000, na kwa Kongo utalipia kwa thamani ya shilingi 150,000 kwa pesa ya Kongo. Kwa pesa ya Kenya utalipia kwa shilingi 10,000 na 15,000. Sawa, so namaliza kujibu maswali hapa. Okay. Huyu anaitwa David, hongera sana David Gumbwe. Haina shida, hongera sana kwa kuweza kuhitaji programu yako. So cha kufanya hapo, wewe utacheki WhatsApp na utaniandika David, nitakupatia utaratibu wa kupata programu yetu. Kama uko Tanzania unaweza ukapata ukalipia mzigo ukiwa umekufikia hapo hapo. Huyu anaitwa Novat Loman, hongera sana. Anasema nimejifunza mambo mengi sana na nitafanyia kazi na nitapata matokeo. Hongera sana kaka Novat. Huyu anaitwa Lakunda Inama, tutaimaliza siku ngapi? Inama ni dawa ambayo unaitumia ndani ya siku 15, lakini kama umeathirika sana na unapata changamoto kuishia bao moja, lakini pia mashine yako inasimama kulegealegea, tiba huwa inachukua wiki 6. Nimekutajia programu ambayo ina tiba ya wiki 6, sio ya siku moja. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia huyu anaitwa Didas, sole sana kwa kuchelewa, lakini usijali, hii live itaendelea kuwepo hewani. Okay, so huyu anaitwa David, sasa David. Huyu anaitwa Elakunda, nimekwambia Elakunda wewe umesema Ngiri Sugu ushaichukua, kwa hiyo utacheck inbox kawaida, nitakupatia utaratibu. Lakini Ngiri Sugu kama unahitaji hiyo dawa Ngiri Sugu kwenye kutumia, utaitumia Ngiri Sugu ndani. Yaani jumla tiba nzima inachukua wiki 6. Inama inachukua siku 15, Ngiri Sugu inachukua siku 15, inachukua siku 20. Umeona? Lakini pia kuna nyingine inaitwa Kanitangaze ambayo yenyewe inachukua siku 10. Kwa jumla zinakuwa zimetimu mwezi mmoja na wiki 2, ambazo sasa wiki 6. David anasema swali lake ni shida hatuna mpaka ladha inapotea. Swali langu napata shida kushika bao la pili. So pole sana kaka David. Changamoto hii ya kuishia bao moja imekuwa ni changamoto kwa sasa, na wanaume wengi sana wanashindwa kurudia bao la pili, lakini kwa kiasi kikubwa ukiangalia changamoto hii kwa wanaume wengi, hasa wengi vijana, imeanzia kwenye changamoto kwenye ile masturbation ya kupiga punyeto. Kama ulishiriki sana na ukapiga vizuri, lazima changamoto kushindwa kurudia bao la pili, kwa sababu uume unakuwa unasema kulegealegea, lakini pia unakosa hamu ya tendo, lakini pia yani vile yani unakuwa una kinai, yani huna hamu. Sasa basi, kwa kuwa unapokuwa unapiga unaenda unalegeza misuli, ukishalegeza misuli, lakini pia unapoteza, kuna kitu kwenye mashine inaitwa libodi. Ukishapoteza yale madini pamoja na madini ya zinki, unakuwa ukishamaliza bao moja kurudia bao la pili inakuwa ngumu sana, na hivyo inakusababishia uchoke sana labda, au wewe unakuwa unatamani uendelee, lakini mashine inakuwa inashindwa kuendelea. Sasa hilo ni tatizo ambalo linaweza kusababisha mvurugo katika ndoa. Okay, so anasema Ilakunda kwamba unaweza kutumia dawa zote na nikashindwa kupona, itakuwaje?
Kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba, kwa bahati nzuri kwanza, dawa zetu huwa zinaenda kutibu chanzo. Ndio maana kabla sijakupa lazima niongee na wewe nifahamu chanzo cha tatizo lako. Nikiona kama tatizo lako ni kubwa na hizi dawa zetu haziwezi kutibu, basi nakwambia haziwezi. Lakini sasa sisi kwa mara nyingi ukiangalia changamoto ya wanaume wengi wanapata changamoto ya kuwahi, lakini wengine ni kushindwa kubeba la pili, na wengine uume kusimama kulegea. Asilimia kubwa wengi ni uume kusimama kulegea, kuzimazima wakati wa tendo. Sasa watu wengi wanakimbilia kununua dawa za kuongeza nguvu. Ukinunua dawa za kuongeza nguvu na una changamoto ya uume kusimama kulegea, ni kwamba zile dawa zitakusaidia kwa muda mfupi na hautaweza kupona. Sasa sisi tunayo dawa inaitwa Inama ambayo inaenda kuimarisha misuli ya uume. Kwa hiyo hapo ndipo upate suluhisho la kuimarisha misuli ya uume. Tunayo hiyo dawa Inama, lakini pia kuna programu ya Jihudumie Mwenyewe ambayo ni zoezi maalum la kuimarisha hiyo misuli iliyolegea. Lakini pia kuna matunda ambayo kusaidia kurudisha ile madini ya zinki pamoja na hamu ya tendo. Kwa hiyo unapona kabisa ndani ya wiki 6. Labda tu tukupatie formula maalum ya programu yetu ushindwe kuifuatilia au ushindwe kuifanyia kazi. Ukishindwa itakuwa ni ngumu. Lakini huwa tuna mtindo wa kufuatilia, lakini pia tuna group la support ambao huwa tunatoa ripoti kila siku. Kwa hiyo kila baada ya wiki unatakiwa utoe ripoti ya maendeleo yako pale, na utaona watu wengine wanapata shuhuda na wengine wewe mwenyewe utashangaa kwa nini huyu amepata shuhuda, huyu ukimuuliza anakuambia mimi nimetumia programu hivi na nimefanya hili zoezi, na wengi kwenye zoezi lile la muhimu ndio wanakwepa la kuimarisha misuli ya uume. Na kama utaweza kushindwa kuimarisha misuli ya uume, ni kwamba wewe kupona tatizo la kulegea kwa misuli ya uume itakuwa ni ndoto. Ya huyo kaka Dilasi anasema kesho masomo ya live yatakuwepo tena. Safi sana kaka Dilasi. Wewe unapenda haya masomo yaendelee kila siku? So kama ungependa masomo yaendelee kila siku, comment neno hapo ndio. Lakini ni kwamba hayatakuwepo kesho, ila live tutakuja tufanye tena tarehe 20, tarehe 15. Tutafanya tarehe 15 tufanye live, na live ya mwisho tutakuja tufanye tarehe 30. Sisi tumeelewana mpaka kaka Dilas. Ya, kwa hiyo tutafanya tena live siku nyingine, sio leo. Kuna yule anaitwa Method. Mahali ndipo network inasumbua. Okay, sawa. So kwa kuwa mahali ulipo network inasumbua, so tutashare hii link ya group letu. Kwa hiyo tukisha share hii link, hii video itabaki kwenye channel yetu, kwa hiyo utaendelea kuwepo. Kwa cha msingi nachoweza kushauri, bofya alama ya neno, gusa neno subscribe hapo, na ukigusa tokea alama ya kengele utabofya, na ukibofya alama ya kengele kila video tunakuwa tunaiachia unakuwa kwanza kuipata, lakini pia utaweza kupata taarifa kama tukisema siku ya live kama inaanza kesho, unapewa taarifa kupitia chaneli yetu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa gusa hiyo hapo subscribe hapo. So kama kuna swali lolote la mwisho kabla sijafunga, naomba comment hapo chini uniambie kwamba katika hii live umejifunza nini. Comment hapo chini na uniambie unatamani hii live kama hizi ziwe zina mwendelezo au ziwe zinafanyika mara ngapi kwa mwezi. So andika hapo live hizi ziwe zina mwendelezo, lakini pia nataka nifahamu tuwe tunazifanya mara ngapi kwa mwezi, lakini uniambie kwamba unatamani kwenye live hii umejifunza nini. Nataka nifahamu umejifunza nini katika live hii, lakini kitu kingine uniambie kwamba unatamani hizi live ziwe zinafanyika mara ngapi kwa mwezi. So fanyia kazi hilo, lakini pia usisahau kusubscribe. Ya? So nakusikiliza kabla sijafunga live. Nataka uniambie, na kusubiri comment moja tu hapo kwamba uniambie umejifunza nini na ni mada gani katika hizi nilizozitaja imekufurahisha sana utaifanyia kazi, lakini pia utakuja kunipa mrejesho inbox. Na mwisho nataka nifahamu, niambie kwamba unatamani hizi live ziwe zinafanyika mara ngapi kwa mwezi. Comment hapo chini. So kabla sijafunga live yetu, mtanisamehe kwa kuwa sionekane vizuri, ni kwamba umeme nilipo umekatika, naona kama umeme umekatika mji mzima. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa kuona nimewasha taa tu ya simu, ndio maana hamunioni vizuri. Nasubiria jibu lako hapo comment kwamba katika live hii umejifunza nini na ni kipi kimechokufurahisha.
Lakini pia unatamani hizi live kama hizi zinafanyika kwa muda gani? Nasubiria komenti yako ya mwisho hapo. Sasa kaka Ilankunda anasema nifanye live kila siku, kila siku. Hongera sana kaka Ilankunda, lakini hamna, tutakuwa tunafanya mara tatu kwa mwezi, yaani tarehe 10, 20 na 30. Ila sasa tarehe 7, 17, tarehe 27. Sawa? Kwa taarifa mtakuwa mnapata. So niambie kwamba umejifunza nini kabla tujafunga live yetu. Lakini pia niwashukuru sana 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 ambao mmeendelea kuwepo mwanzo mpaka mwisho. Mimi niwaombe mkafanyie kazi haya yote tuliyowafundisha, lakini pia naomba mfikishe mabao matatu na mdumu katika tendo la ndoa. Haijalishi hali yako ikoje kwa sasa, uwe unawahi uwe unachelewa, ukitumia hizo mbinu nilizokufundisha zitakusaidia sana, hata kama wewe unawahi kileleni. Neno moja, na hii inakupa siri kwa sababu umeendelea kudumu mpaka mwisho. Jitahidi umfanye maandalizi ya kutosha na umwandae mwanamke ya kutosha, na ukishamwandaa vya kutosha kwa muda wa dakika 30 itasababisha wewe ile tatizo la kuwahi kurudi nyuma, yaani hapo itapungua. Na mwisho wa siku kuanza tendo, anza kwa mwendo wa polepole. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ule mwendo wa pole ndio utakusaidia wewe sasa kuweza kumfikisha mwanamke kileleni mapema, kwa sababu ukimwandaa dakika 30 anakuwa yuko karibu kufika kileleni. Kwa hiyo unapoanza sasa kutembea naye katika tendo, unapoanza kwenda mwendo wa pole, ule mwendo wa pole ndani ya dakika 5 anafika kileleni mapema. Hii tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ndio siri ambayo nimeamua kuwapa, na niwatakie usiku mwema na muyafanyie kazi, na ina imani mtafanikiwa sana. So wale ambao mmecomment neno mimi na mnataka suluhisho, basi na shida nyewe mtani check inbox, na mkisha check inbox au kwenye WhatsApp utaandika tu jina, mimi ni fulani, ninahitaji ile ofa uliyoitoa kwenye ile live yetu ulioifanya. Ukisha comment hapo, ukishaandika hapo, basi mimi nitakupatia utaratibu, utaniandikia na mkoa ulipo. Kama Tanzania itakuwa utaandika mkoa, utaniandikia nchi ulipo. Kama utakuwa ni nje ya Tanzania pia utaniandikia. Okay, so kuna mwingine anasema swali, japokuwa mimi sijajifunza mengi kupitia live, ingekuwa vizuri ikawepo kila siku, tutajua mengi zaidi. Okay, sasa kaka Adidas anasema japokuwa mimi sijajifunza mengi kupitia hii live chat, ingekuwa vizuri ikawepo kila siku, ndio tutajua mengi zaidi, ila na sisi twende kufunza wengine. Sasa na kaka Adidas, so live kama hii basi tutakuwa tunaifanya kila Jumapili. Mnasemaje? Mpo mnakubaliana na ile ratiba tuwe tunaifanya mara moja kwa wiki, tutakuwa tunakutana Jumapili. Kama wewe unahitaji, kama wewe unaungana na mimi kwamba tuwe tunaifanya kila Jumapili, yani kwa wiki mara moja, andika neno ndio hapo chini, andika neno ndio, basi tutakuwa tunafanya mara moja kwa wiki kila Jumapili. Kama unahitaji andika neno ndio. Kama utapenda tu tunafanya live hii mara moja kwa wiki, andika neno ndio. Sawa sana. Kamengo sasa na Neema Kamengo anasema masomo mazuri tunataka kila siku. Hongera sana. So tutakuwa tunafanya mara moja kwa wiki siku ya Jumapili. Najua siku zingine nakuwa niko nimebanana sana jamani. Tuacheni tu ule uongo. Nakuwa niko tight sana. Yaani nakuwa naongea na wateja, lakini pia nahudumia watu, lakini pia kuna mafundisho na mafundisho kwenye magrupu. Kwa hiyo siku kama ya leo inakuwa ni vizuri zaidi kufanya hivi live, itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa msiogope. Mimi kila Jumapili nitakuwa nafanya. Kwa cha msingi wewe kwenye comment uta comment hapo, unaweza nikaja baadaye nikafuatilia comment zako. Comment siku ya Jumapili tuje tujifunze somo gani? Ni somo gani ambalo unahitaji? Hongera sana Didas.
Ya siku ya Jumapili, basi Jumapili ijayo msihofu, tutakuwepo tena live chat kama hivi, na nachoweza kushauri, gusa neno subscribe, alafu kigusa itatokea alama ya kengele, utaigusa na ile kengele itawaka, utakuwa wa kwanza. Siku kama tutakuwa tumeweka live lakini wewe unakuwa hauko online, unapoingia tu online unapata notification ya taarifa inakuonyesha kwamba tutakuwa tuna live. Tumeelewana mpaka hapo? So mimi bwana niwatakie usiku mwema, muwe na myafanyie kazi yote ya tumeyafundisha, lakini siri ndio hapa, ndio hiyo ya msingi sana. Kama mwanaume usikamie tendo tafadhali sana. Mwanamke ukikaa naye ukicheza naye vizuri, hisia zako kidogo zinapungua. Unapokuwa unajihisi katika hisia kali, usifanye, endelea kucheza naye ili upunguze hisia. Lakini pia neno langu la mwisho kwako, anza tendo taratibu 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 taratibu, mwendo wa pole mpaka yeye mwenyewe akwambie ongeza kasi, na ikwambia ongeza kasi, basi wewe goma, na ukigoma yeye ndio aanze kuja na kasi. Tumeelewana mpaka hapo? So niwatakie usiku mwema, lakini pia usiache kugusa neno subscribe na usiache kushare. So kama mafundisho haya na hii video utakuwa umeipenda, so tutaiweka kwenye group letu, link itashare kesho kama mambo yatakuwa vizuri, lakini kama hatakuwa vizuri basi mambo yatakuwa hayako vizuri. So niwatakie usiku mwema na muwe na siku njema. Kwa heri.